Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona manager wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni anaitwa nani? Jamali Gaddafi ameweza naye kufunguka bwana.
Jamali. Ya, unajua mameneja ndo wahusika wakuu tuseme. Na mameneja ndo wanapambania kumfikisha msanii sehemu fulani. Na meneja ndo anaweka nguvu kubwa, yani tuseme, yani ndo kila kitu yani kwenye mziki. Sawa wewe ni unatunga unafanyaje, lakini yeye ana mchango mkubwa sana.
Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa kama manager ameona SK kimya, kwa sababu hata tunaonaga pia hata kina Babu Tale, kina Sallam SK, kama kuna changamoto imetokea huwa wanaongelea. Hata kipindi kile cha Harmonize kujiondoa, aliyeongea alikuwa ni Sallam SK.
Kweli.
Aliweza kuongea, ameshawakilisha barua ya kujiondoa WCB, na yeye akaongea kama manager. Kwa manager ndo anakuwa anajua kila kitu cha msanii. Kwa na yeye Jamali Gaddafi kama manager amesema of course msanii wangu hiki kitu hiki katendewa sio poa. Akasema acha nitie neno, umeona? Acha niongee na mimi ya kwangu, maana inaonekana wanamtendea sio poa kwa sababu anaonekana ni msanii mdogo, au anatuona sisi labda sisi hatuna kitu chochote cha kuwafanya, umeona?
Unaona kuna mtu mmoja hivi anasema kuna copyright ya neno tekero.
Wanayo, wana hati miliki.
Kwamba kama wana copyright hatimiliki kwamba bwana sisi tunaweza tukakupiga strike.
Okay.
Basi walipoti. Lakini hapo wanashindwa kwa sababu ni kitu kadogo sana.
Okay, ili kwa maanake hapa itabaki tu kwenye maneno, watabaki tu kulaumu.
Yani si yani hawalaumu.
Okay.
Hii ni kwamba hii inaitwa ni mbinu za kijeshi
Za kuonyesha kwamba sisi
za kuhakikisha na wenyewe kwamba yani ni mbinu za kijeshi za kuhakikisha kwamba msanii hapotei.
Okay. Na
Kwa sababu sasa hivi Tanasha anakaribia kutoa video yake, au sio?
ya soon.
Kwa maana yake kitu kama haka kanamsaidia yeye kwa namna moja au nyingine kuweza kukaa on the peak kwamba watu waendelee kumzungumzia.
Ya kabisa.
Kwa hata manake hata anapotoa ngoma unakuta watu wanaisikiliza sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwenye mitandao kule ipo anasikika.
Okay. Sana watu wanamuongelea.
Mara bwana mimi bwana Diamond, mara mimi bwana Zuchu, mara sijui amfanya fanyaje bwana, yani akitoa sasa ngoma manake inatembea sana. Kwa hiyo hizi ni mbinu za kijeshi ambazo wanaamua kuzitumia.
Yeah.
Ni kitu kidogo ambacho hakina maana, lakini ni mbinu ya kijeshi ambayo inatumika kuhakikisha kwamba mziki unasonga mbele.
Yeah, of course. Mbele. Hata yani ikitokea tu kuna nani albamu ilikuwa si ni ya Beyonce ile siku ya nani, ilikuwa ni Beyonce ya, ikaonekana ametumia baadhi ya maneno ya Kiswahili kwenye albamu yake, umeona, na watu wakaenda mbali sana. Kwa nini? Na aliweza kuwa kama vile sio wa Kenya, aliweza kama vile kuonyesha location za Kenya si nini, wa Tanzania wakasema mbona hajaonyesha location za Tanzania wakati sisi pia ni Waswahili ni nini, wasio wana East Africa, umeona.
Okay.
Kwa hiyo manake ikitokea msanii mkubwa akachukua kitu chako, yaani lazima upate sehemu ya kuongelea. Umeona? Yaani tokea hata leo Justin Bieber akatumia hata vimstari vya Diamond hata vidogo hata ya amaboko, yani sikia hata ile utasikia itakavyo trend. Amechukua nini? Kuna kufurahia kwamba muziki wangu umefika mbali sana hadi mtu fulani kafanyaje? Kachukua kipande kwa kufurahia kwamba kachukua.
Unafurahia kwa hivyo.
Lakini sasa kuna vitu vingine tena unataka kumkandamize sasa kwamba sasa huyu hapa yani ameshua hadi nyimbo, hadi ananikopi mimi, si nini nini, unajua vitu kama vile. Kwa mtu mkubwa akifanya, angekuwa ni mtu mdogo hata huenda singekuwa hata hivi. Yaani tuchukue kwamba angechukua yani hiyo tekero tekero, labda angechukua hata kama mfano msanii anaingia kwa mfano kama Ebitoke akaingia kwenye muziki sasa hivi afu akatumia ile neno ile tekero tekero.
Yeah. Mdogo kabisa ambaye hana hata jina. Ete bitoke.
Maana yake singe sound, yani singefika popote, yani wasingeongelea kwa namna yoyote kabisa, yani hata wasinge, lakini kwa sababu tu ni mtu ambaye ni mkubwa, alafu tena washaikuwa kwenye mahusiano, alafu tena msanii wake kachukua, na ishatokea huko nyuma kwamba ametuhumiwa kwamba amekopi baadhi ya staili za mavazi, viatu, kusuka nini. Kwa hiyo inaonekana anamkopi vitu vingi, unaona?
Alafu pili bado yumo Diamond, maana yake Diamond naye alishiriki kwenye kutoa ushauri.
Yeah. Kwamba huu wimbo bana nimeshausikia kwa Tanasha, emweka kaneno haka. Kwa maana yake ndio maana wanaifanya hii issue inakuwa ni kubwa sana, yani ionekane kuongelea kwa ukubwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sio kitu kikubwa sana cha kuumiza vichwa watu, yani mpaka panic waanze kutoa mpaka macho ukuta mshakuwa mekundu nalia kwamba tunaibiwa sisi, haki yetu jamani, mbona mtuonea sisi wasanii wadogo?
Yeah. Hapana.
Ni issue ndogo sana, ni tekero tu.
Yeah. Naona hapa Jamali Gaddafi akaja akasema ameposti Tanasha akiwa anaimba ule wimbo na kusema kwamba siku zote kitu original kina stand out kuliko copy.
Okay.
Siku zote kitu OG kina stand out.
Kuliko copy.
Manake huyu manager kaenda moja kwa moja sasa yeye.
Yani yeye hataki kupepesa macho, si azunguke, si kama Tanasha anaogopa kutaja, si anaogopa nini?
Maana Tanasha ameogopa.
Ameogopa kwenda straight.
Mara tutoe video.
Tatoa video mwanangu atakuwemo. Wewe nenda, wewe funguka, mmeniibia. Sasa mwanangu eti anataka kuwa kwenye video. Yeah.
Mara ile trend namba 1 kwenye Audiomack bila official release.
Audiomack. Sasa yeye amezunguka anaogopa sasa manager akasema, ya nini? Kwa nini uogope mtu eh? Kwa nini uogope mtu? Yaani unajua dini kidini ya Kiislamu kwamba haitaki umuogope mtu.
Kweli.
Ya wala usimhurumie mtu. Yaani itakuwa we muongea ukweli, yani ambao unaona kwamba hapa kazingua mchane.
Kweli. Umchane mtu.
Sasa Tanasha anaanza kuzunguka hivi, si nini, mwanangu atakuwemo, watu wanahitaji video nini. Yaani kwa sababu wewe ongea tu sawa bana, mmenikopi lakini ipo siku yenu. Ongea hata hivyo, piga hata biti. Mwambie andika tu hata na Zuchu unakoelekea mimi na wewe tukikutana ama zangu ama zako. Yaani huwezi kunibia Tekero, mimi si Tekero. Siwezi kukubali. Piga mabiti hata ya hivyo. Lakini sasa hivi unaweza kuzunguka, ilikuwa Audiomack, ilikuwa si number 1 without release, yani official, si nini nini.
Mimi nataka video.
Wewe nenda straight, sema mimi bana Zuchu umenivuka mipaka, umenikanyaga kichwani.
Bas.
Kama alivyoenda Gaddafi. Kwamba sema na yeye hapo na yeye kidogo hajaweka neno zito.
Amezunguka zunguka.
Siku zote original ina stand out stini. Piga kwamba Zuchu umefanya hiki, hiki na hiki. Kwisha. Sio mwanzo.
Tanasha ni OG. Zuchu amekopi.
Yeah, kwa sababu hata yani unaona kwa sababu mtu wanakaa vile wana sita sita, wanamuogopa Simba. Unajua Simba ni moto, yule ni bigi. Yule huwezi kumuongelea ovyo ovyo, ukaanza kusema si nini Simba amefanya nini hiki na hiki. Wanaongea mafumbo, maana hata kija kwa kesi. Akasema nilikutaja wapi?
Nikutaja wapi?
Kwamba Munde akawasalia, akasema nilikutaja wapi Diamond jamani? Mbona kwa hivyo wewe? Mimi sijataja mtu.
Sasa akaendelea kwa kusema kwamba yote kero tante for your love asante Khaligraph Jones. Alafu akasema kwamba don't forget to nali kupigia kura, vote for us.
Kuwapigia kula wale ile MTV, ile nini? Afrima, Africa Music Magazine.
Afrima. Inaitwa Afrika.
Africa Music Magazine, yes. Ile ni tuzo ambazo zinatolewa na waandishi wa habari kwa Marekani.
Okay. Naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Wakawa wanasema kwamba wewe Jamali usitake kutafuta makaburi, usitake kufufua makaburi yako, tutakujua vizuri. Okonko na wewe usiyeazana. Kuna huyu sijui nini Jamali, usitake tufufue makaburi yako.
Anasema kwamba usitaki tufufue, twajua vizuri.
Tutakujua vizuri Okonko wewe usiyeezana.
Usiweze. Kwa maana yake kuna watu ambao wanamjua vizuri nani Jamali Gaddafi kwamba wasitaki sasa nao wazingua tukafukua makaburi. Naona ameshtuka naye kidogo.
Jamali akacheka.
Akasema nimeingia sehemu ambayo sio sahihi.
Sasa kwamba Tanasha is speaking Italian, Zuchu Spanish, but I'm here for the comment.
Okay, kwamba kuna mwingine kaongea
Eti. Kiitalia mwingine akaongea Kispanish. Sasa alafu niko hapa kupata comment zenu.
comment zenu mnasemaje sasa?
Kwa sasa kwamba wewe kweli ni Gaddafi, maana unasubiriwa. Kwa sasa kwamba oya mazee, timu Wasafi wote tunampigia Willy Tuva.
Kwenye hiyo kategori ya nanili ya huyu ambaye yupo Jamali Gaddafi. Ni Willy Tuva yule si ni mtangazaji sijui.
Ewe mtangazaji.
Okay.
Kwa sasa kwamba huyu Jamal Gaddafi akaja akasema kwamba pigeni kwa nguvu sana, ni bora kwa sababu awadi itakuja Kenya tu.
Manake timu Wasafi
Maana walikuwa wanampiga mkwara
wanampiga bili kwamba ukizingua sisi tunahamia huko kwa Willy Tuva.
kwa Willy Tuva. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.